Nafasi hii kusema kwamba nilikuja hapa si muda mrefu, nadhani ulikuwa mwezi uliopita, na ziara zangu katika mikoa hii miwili mara zote zimekuwa zikilenga namna gani tutatue kero kubwa ya umeme katika mikoa hii miwili. Imekuwa ni kero ya miaka mingi, kila mtu anatambua, lakini imekuwa ni kero ambayo ni jitihada pengine zilikuwa hazionekani sana kwa wananchi kama zinafanyika. Sasa wananchi inafika mahara wanapoteza morali. Lakini niseme kwa niaba ya serikali, serikali pia imekuwa makini sana kushughulikia matatizo ya umeme katika mikoa hii miwili. Sasa nilipokuja mwezi Novemba, Mheshimiwa Kaimu Mkuu wa Mkoa tulikuwa wote, na Mheshimiwa Narasi tulikuwa wote, na wengine wote. Changamoto kubwa ilikuwa kwenye kituo chetu cha kufua umeme hapa Mtwara. Na wakati tunakuja mashine zilizokuwa zinafanya kazi wakati huo zilikuwa tatu effectively. Sasa kwa mashine tisa zikafanya kazi mashine tatu zenye uwezo wa kutoa megawati 6 kwa mahitaji ya megawati 16, kwa vyote vile ilikuwa ni kero. Kwa hiyo kama serikali kwa kweli ilibidi tujaribu kupambana nayo kwa kila resource. Na pia niwashukuru kwa kweli tumeshirikiana sana sana na wananchi wa Mtwara na viongozi wa Mtwara na waheshimiwa wabunge wa Mtwara kutatua walau tatizo hilo mpaka hapo tulipofika. Kwa hiyo niwapongeze sana pia kwa ujumla kufikia hatua hiyo. Lakini nichukue nafasi hii kuwapongeza wafanyakazi wa TANESCO. Kweli mazingira yalikuwa magumu, vijana wetu wamejitahidi sana katika mazingira hayo, wamefanya kadri inavyowezekana walau kufikia hatua tuliyofikia. Sasa leo kwenye taarifa nimesikia kwamba tumefikia megawati 15.8 kutoka megawati 6 zilizokuwepo wakati ule. Ukweli ni kwamba ni improvement kubwa sana. Ni improvement kubwa sana, ni vizuri sana kwa kweli. Tukapongeza walau tu kidogo. Ni jitihada kubwa. Ingawa kama serikali sisi hatujaridhika na hiyo. Kama serikali, ndio maana nimekuja leo. Nilikuwa najua tunafua megawati 15.8. Lakini kwa taarifa za Mtwara tulizonazo, nijuavyo mimi, za mahitaji ya megawati 16 kama maximum ni za zamani kabisa, ni za zamani. Viwanda vinajengwa, wananchi wanajenga nyumba, watu wanachomelea, wanaanzisha viwanda vidogo vidogo. Haiwezekani mahitaji ya miaka 5 iliyopita ya Mtwara ya megawati 16 yakabaki hivyo hivyo. Kwa vyote vile yanazidi kupanda siku hadi siku. Kwa na sisi kama serikali lazima tuende nayo sambamba. Lazima tuongeze uzalishaji wa umeme ili sasa kukidhi mahitaji ya watu wa Mtwara na Lindi. Ndio maana katika taarifa nilipokuja hapa nilielekeza kwamba pamoja na kwamba mahitaji ni 16 megawatt na kwamba kituo kina uwezo wa kufua megawati 18, kwa maana kuwa na ziada megawati 2, bado kwa Mtwara na Lindi hazitoshi. Ndio maana tukaamua kuagiza mashine mbili mpya za haraka ambazo zitatuongezea megawati 4 kwa ujumla wake. Kwa tukiwa na megawati 26 kwa Mtwara walao tunaweza tukaenda bila kusuasua. Kwa waheshimiwa wabunge na waheshimiwa wananchi, niseme tu kwamba kwa Mtwara lazima tufanye hivyo. Hatuwezi kutosheka na hizi megawati 18 na hasa 16 ambazo zinapatikana kwa sasa. Hiyo ni taarifa ambayo nataka niseme, na sisi tumedhamiria kwamba kuja kufika mwezi Februari hizo mashine mbili zitakuwa zimeshaingia na zimeshaanza kufungwa. Mwezi April tumewekea maximum, lakini tutakuwa tumeshafunga zile megawati 4 mpya kati ya February pamoja na March. Na hatupendi sana tufike March, I mean April, sababu April ni kipindi cha mvua pia. Kwa tungependa tuwahi wakati ule tuongeze zile megawati 4 kwa wananchi wa Mtwara na Lindi, ili sasa mahitaji yao sasa yatakuwa ni ya kudumu kibiashara hata kiuchumi kwa upande wa muda mfupi. Kwa nitaka kuambia hilo, lakini la pili nitaka nikakague hiyo mitambo. Maana ipo tabia ya kukarabati leo kesho inaharibika. Unakarabati leo kesho inaharibika. Tunataka lazima tujiridhishe kwamba tunapokarabati tuweke miundombinu ambayo ni ya kudumu ili wananchi wawe na mategemeo. Sasa unapokarabati mmoja ukafa ikafa miwili unarudi kule kule. Kwa nataka tujiridhishe jinsi uimara wa mitambo yetu, ili kama kuna haraka ya kufanya mambo mengine ya dharura kunusuru hali jisogeze, basi tufanye hivyo. Ingawaje kwa kweli katika mikoa hii miwili kwa sasa, kwa wiki hizi mbili tunajua hali imeimarika kwa kiasi kikubwa sana, sio kama huko nyuma. Na niseme tu yako matatizo hata baada ya ukarabati, si kwamba sasa mitambo haiwezi kufa, inaweza ikafa tena, lakini lazima tusimame kidete sisi wataalamu kuhakikisha kwamba mitambo haifi na kuharibika mara kwa mara, kwa sababu kutengeneza ni kitu kingine, lakini kuendelea kuimaintain ikabaki katika hali yake nalo ni jambo lingine. Kwa niwaagize wataalamu wa TANESCO hasa wa kituo hiki, pamoja na kukarabati hiyo mitambo hiyo, Na kufikisha megawati 15.8, lazima tuendelee kusimamia maintenance yake ili isiharibike tena. Hayo ni maagizo ambayo ni lazima tuyazingatie kuanzia sasa. Kwa wataalamu wasimame kwenye mitambo usiku na mchana kuhakikisha kwamba haturejei kwenye hatua ya nyuma tulivyokuwa huko Mtwara na Lindi. Hilo ni jambo ambalo wataalamu wa TANESCO ningependa sana walizingatie na lifanyike hivyo kuanzia leo. Mimi nisingependa kusikia tena mtambo namba 2 unaofanya kazi kesho umeharibika. Kwa hiyo tunarudi kule kule. Na kwa kufanya hivyo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninaamini kwamba wananchi wa Mtwara na Lindi watarudisha imani kwa serikali yao. Lakini tumesema mitambo miwili mpya. Kwa nini mitambo miwili mipya? Tunataka hata kama mahitaji ni kidogo ya wananchi, kuwe na mitambo ya ziada, kwamba kunapokuwa kwenye peak ile mnaiwasha walau inafikia malengo yao, kuliko kuwa na mahitaji ambayo inalingana na uwezo wa mashine. Kwa inapotokea tu uwezo wa mashine moja ika fall down, maana yake unakuwa na corruption. Sasa hiyo hali tusingependa itokee. Lakini kingine kama ambavyo tumesema, kwa kweli kwa Mtwara miundombinu yetu imekuwa ni hafifu, hasa nguzo. Mara zote mvua inaponyesha na mara zote upepo unapopita nguzo zinaanguka. Sasa mimi nimeagiza wataalamu wa TANESCO kuanzia sasa iwe ni zoezi la kila mwezi kukagua miundombinu kwenye mkoa mzima wa Mtwara na mkoa mzima wa Lindi, ili kuhakikisha kwamba, kwa sababu nguzo inapodondoka mpaka mwananchi anapolalamika ndio anakwenda kufanywa kazi. Kumbe ni wajibu wetu sisi kufanya survey katika miundombinu yetu yote kabla haijaharibika na kuleta madhara ya kukosesha umeme na kuikarabati mapema. Hilo ndio jukumu letu. Maana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimekuwa nikisikia hata hapa Mtwara mbunge analeta taarifa hakuna umeme. Sasa jiuliza, mbona kuna megawati 12 hata Mtwara pale? Sasa jibu linakuja, nguzo ilikuwa imeanguka. Lakini nguzo imeanguka mpaka mwananchi amelalamika. Sasa mimi mwenye miundombinu nina jukumu la kufanya maintenance na kufanya surveillance. Kwa hiyo wataalamu wa TANESCO, fanyeni survey ya miundombinu kila siku, liwe ni zoezi la kila siku. Na mimi nisingependa kusikia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa mwananchi analalamika nguzo imeanguka kiasi cha kuwakosesha umeme wananchi. Kwa kweli tutachukua hatua kali sana kwa meneja anayehusika. Maana na hiyo ni kero mmoja wapo. Juzi hapa nilikuwa naambia Mikindani, Mikindani hakuna umeme. Sasa Mikindani ni mjini. Sasa unajiuliza Mikindani inakosaje umeme na maeneo mengine yana umeme? Tukuja kusikia kulikuwa na nguzo imeharibika. Lakini aliyelalamika ni mwananchi. Sasa wewe mwenye miundombinu hujui mpaka nguzo inaanguka. Kwa lazima tuchukue hatua kali kwa sisi wasimamizi wa miundombinu hiyo kabla haijaleta madhara kwa wananchi. Kwa hiyo nitaka kusema hilo, lakini la tatu nitakwenda kukagua mitambo. Kukagua mitambo tuone ambavyo imefanywa kazi. Lakini tuone ambavyo pia tutaendelea ku maintain hali hiyo. Ili tukitoka hapa mimi na wataalamu tutakaa tena tuone jinsi gani ikiwezekana, mbali na ile miwili ambayo tumeanza nayo, lakini ile minne tuliyokusudia ambayo bado haijaja, ikiwezekana nao ije mapema sana, badala ya kusubiri mpaka hii ianze kufanya kazi choke alafu tulete mingine. Hiyo ndio ziara ya safari yangu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mkoa wa Mtwara na Lindi hauko kwenye gridi ya taifa. Unapata umeme unaojitegemea wa kituo hiki hapa. Kituo hiki ni cha zamani. Jitihada kubwa za serikali kwa miundombinu ya kudumu ni kule kujenga mradi mkubwa wa kuzalisha megawati 300 za gesi. Amesema mtaalamu au kwenye pembuzi yakinifu. Niliwaelekeza upembuzi yakinifu wamalize mwezi huu Desemba, ingawa matarajio yao yalikuwa ni kumaliza Februari, ili ujenzi uanze mapema ifikapo April mwakani. Tunataka ujenzi uanze mapema ili ndani ya miaka miwili inayokuja waweze kukamilisha. Na sisi tunataka tukamilishe kabla mwezi Oktoba. Sio kabla ya uchaguzi, kabla mwezi Oktoba. Na maana yake nadhani inaeleweka. Sio kwa sababu ya kampeni, wananchi wapate umeme mapema. Kwa hiyo kabla mwezi Oktoba 2020 mradi wa megawati 300 wa Mtwara lazima ukamilike. Na unakamilika pamoja na ujenzi wa line ya kilowati 400 ambao amesema mwenzetu tutafungwa kutoka Somanga Fungu. Sasa huo ndio utakuwa umeme wa kudumu kwa mikoa hii miwili ya Mtwara na Lindi. Na utakuwa ni umeme wenye nguvu kubwa ambao utaendesha pia viwanda vyote vitakavyojengwa katika mikoa hii miwili. Kwa hiyo ni dhamira yetu na lazima tuzingatie hilo, na mimi nitalisimamia kufa na kupona ili wananchi wa Mtwara wapate umeme wa kudumu. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi niseme, mimi nimeingia hapa kama naibu waziri wakati huo, lakini nilikuwa najua changamoto za Mtwara. Ndio maana ukizingatia, ukifuatilia safari zangu zimekuwa nyingi sana kwa Mtwara na Lindi, kwa sababu natambua kero za huku tangu wakati wa ujenzi wa bomba la gesi. Sasa lazima wananchi wa Mtwara walizike, lazima wananchi wa Lindi walizike na rasilimali ya gesi katika kuwapatia umeme. Na hiyo ndio moto yangu kama waziri wa nishati.
Nitahakikisha wananchi wa Mtwara na Lindi kama Watanzania wengine wanapata nishati ya kutosha wakati wote. Kwa hiyo nitake tu kusema hilo, kama serikali lazima tulisimamie. Mheshimiwa, natambua kwamba tuna miradi ya REA. Kwa hiyo ziara yangu, jambo la pili ni kutembelea miradi ya REA. Kusema ukweli, nadhani nitakapokuwa napita kule nitabadilika kidogo. Lazima niwe mkali sana kwenye miradi ya REA. Kwa sababu tumezindua mwezi Agosti. Survey imeanza Novemba. Sasa bado kuna miezi mitatu hapo imepotea bure bila sababu ya msingi. Lakini hata leo naambiwa bado kuna kijiji wanakamilisha survey. Mimi natarajia mkandarasi kwa sasa au anajenga au anachimba shimo na kuchimbia nguzo pamoja na kufunga nyaya, sio kufanya survey. Haiwezekani tangu Agosti mpaka leo Desemba bado mkandarasi anafanya survey. Au amelipwa hajalipwa. Tumeevaluate pia kwa uwezo wa kifedha. Kwa nataka niweke mkazo sana nitakapopita kwamba mkandarasi tunataka amalize kazi mapema na kwa kweli wafanye kazi usiku na mchana. Maana mahitaji ya umeme katika mikoa hii na nchi nzima kwa ujumla ni makubwa mno kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi watu wamehamasika. Jinsi unavyowapelekea umeme ndio mahitaji yanavyokuwa mapana zaidi. Kwa lazima pia tutalisukuma na waheshimiwa wabunge, mimi nashukuru waheshimiwa wabunge wa mikoa hii miwili tuko nao karibu sana, na hasa katika malalamiko ya vijiji vyao. Jambo lingine, kuruka kwa vijiji. Amesema mimi nimeshaelekeza. Sipendi na sitaruhusu kijiji kirukwe. Sitaruhusu kijiji kirukwe. Na kitaingizwa kwenye mpango huo bila kubadilisha gharama yake. Bila kubadilisha gharama yake. Kwa sababu kuna uzembe ulifanyika wakati wa kuvisurvey. Haiwezekani ukasurvey kijiji hapa, viwili hapo havipo, kipo cha mwisho kipo. Halafu haiwezekani ukasema uende umalize miaka miwili alafu ndio umrudie. Huyu anabaki katika mazingira yapi? Kwa ni jambo ambalo mimi tumelikataa na wataalamu nashukuru kwamba tumeshakubaliana popote waheshimiwa wabunge ambapo kutakuwa na kijiji kimerukwa, iwe kitongoji, tunarudi tunakisurvey. Viende pamoja na vijiji vingine tunavyoanza navyo. Huo ndio msimamo wetu wa sasa hivi. Na jambo lingine tunatambua kwamba tunakwenda kupeleka umeme vijiji vyote. Tunataka tupeleke vijiji vingi sasa hivi kuliko hapo mwishoni, ili kazi ya baadaye ibaki chache. Sasa haiwezekani tuwe na vijiji 167 leo halafu raundi ya pili vijiji 200. Haiwezekani. Nataka tubaki na vijiji 100, tupeleke vijiji 200 sasa, ili iwe kazi nyepesi. Ndio maana utaona katika zoezi la kurudia tutaingiza karibu nusu ya vijiji ambavyo vipo sasa hivi, kwa sababu vilivyorukwa ni vingi mno. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wananchi, niwahakikishie tu kwamba zoezi la usambazaji umeme vijijini REA litafanyika kwa ukamilifu sana. Tutalisimamia kwa nguvu zetu zote, hasa kwa mikoa hii miwili ambayo ilikuwa nyuma sana. Ninatambua mkoa wa Mtwara ulikuwa nyuma sana kiREA. Kwenye REA 2 hata kwenye REA 1 haikuwepo. Lindi vile vile ilikuwa kwa nyuma sana. Na ndio maana nitakuja sana huku nadhani kuliko mikoa mingine. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niwahakikishie waheshimiwa wabunge kwamba tunayosema hapa wala sio utani. Tutashirikiana sana na mimi nitafuatilia sana pamoja na watendaji kazi wangu. Kwa hiyo niseme tu hiyo kero tutakwenda nayo, ingawa tunajua upelekaji wa umeme huwezi ukapeleka vijiji vyote kwa wakati mmoja. Lazima uende kimoja baada ya kingine, halafu utakamilisha muda ambao tumepanga.